Hello, hii ni AfyaPlus Health Information System. Hii ni bonge la software, bonge la system kwa wewe mtu ambaye unamiliki kituo cha afya au wewe mwenye dispensary, wewe mwenye medical health, wewe mwenye kliniki, wewe mwenye medical center na chochote kituo chochote kile ambacho kinatoa huduma ya afya. Unaweza ukasimamia shughuli zako zote za kimfumo au za kiuendeshaji kwa kutumia mfumo wako mzuri wa kiafya ambao unaweza ukakusaidia kuratibisha vitu vyako vyote. Shukrani sana kwa hii AfyaPlus Health Information System na kwa watu wote ambao wameweza kujinufaikia na kupata mfumo wa namna hii ambao unaweza ukasimamia shughuli zako zote. Hebu nikupitishe kwenye maeneo machache, tukiwa ni hii ni part ya kwanza. Nitakuwa na part nyingi za kufanya demonstration ya moja ya part mbalimbali katika mfumo huu ili uweze kuona namna gani mfumo huu unaweza ukasimamia shughuli zako zote za kiafya. Sasa kwa kulinganisha kuwa huu mfumo unaweza ukasimamia hata kama ukiwa na hospitali zaidi ya 500, wewe ukiwa na vituo vya afya vingi, maana yake inaweza ukacontrol kwa kuwa unaweza ukagenerate automatic code kulingana na kituo chako cha afya. Sasa example, mimi naweza nikaingiza kodi yangu hapa kwa kulinganisha kwamba nataka niingie kwenye mfumo, hii code niingize kwenye mfumo wangu kwa sababu ndio iko registered. Naweza nika confirm code na baadaye mfumo wangu utafunguka hapa. Ukishafunguka hapa utaniambia niweze kuingiza username, niingize password na naingia kama nani. Kwa hiyo naweza nikaingiza username kwenye mfumo admin, nikaingia password admin, then nikaweka password yangu hiyo. Lakini hapa kwenye mfumo unaweza ukawa na mandate ya kuingia kama nani, admin, ukaingia kama doctor, ukaingia kama lab, ukaingia kama inventory stock keepers, ukaingia kama pharmacist, ukaingia kama radiologist, ukaingia kama reception na nurse. Unaweza kuingia katika category yoyote ulionayo kulingana na jinsi ambavyo umesajiliwa au kulingana na nafasi yako katika hiyo hospitali. Kwa mimi naingia kama admin, then na login. Kisha login, mfumo wangu utafunguka kwenye dashboard kama ambavyo unaonekana mahali hapa. Dashboard iko full compact na iko full package, ambapo hapa operation zote kuanzia kwa wagonjwa wote wa IPD, wa OPD, wagonjwa wote wanao be managed na wa insured and non-insured wanakuwa managed na mfumo automatic. Ukiangalia kwenye menu fupi hapa utakuja kuona kwamba hapa kuna dashboard, kuna patient management. Ukiklik kwenye patient management utaona kuna patient register, kuna patient movement, kuna patient transfer. Hizi zote tutakuja kuzimod baadaye uone namna gani ambazo zitakufanyia kazi ukikuwa unatumia mfumo huu hapa. Lakini pia kuna sehemu ya patient triage, kuna sehemu ya nurse panels. Ukiklik kwenye nurse panels kuna sehemu ya kumanage patient. Humu kwenye kumanage patient kuna operation nyingi sana ambazo manager atakuwa nazo, ikiwemo sehemu ya kuweza kuwa manage wateja kwenye upande wa vital signs, upande wa ku manage zile procedure zote in terms of seal, of injections, dressing na kadhalika. Tutaweza kuziona kwa baadaye namna gani hizi panel inaweza kumsaidia mtu. Kuna doctor panels ambao pia kuna operation nyingi sana kwa doctor panels kulingana kwenye operation zote, kazi zote za doctor ziko katika hii panel manager, manage patient. Tuki manage patient utaona kuna kazi nyingi sana ziko mahali hapa. Tutakuja kuziona baadaye namna gani ambazo mgonjwa anaweza katibiwa na kusimamiwa, anayekwenda maabara na kurudi, na anayetumwa kutoka mapokezi na kadhalika au malipo. Lakini kuna observation panels ambapo hapa ni kituo ambacho tunaweza kuona wale watu wa maabara wanaweza kaona, na hizi vitu ambavyo tumeviweka hapa viko full dynamic, unaweza ukaadd kulingana zile panels au kulingana zile particular ulizonazo hapo hospitalini. Lakini kuna sehemu ya IPD management ambapo hapa unaweza uka add ward, uka add bed status, kuna bed transfer, kuna sehemu ya patient reception admins, kuna patient discharge, kuna prescriptions, kuna diagnosis and investigations, kuna discharge. Hiyo yote ziko katika kwenye IPD management. Lakini pia kuna sehemu ambapo ni accounts and finance, kuna inpatient bills, outpatient bills, kuna bills transactions histories. Lakini pia kuna sehemu ya pharmacist ambapo unaweza kuna patient sales, inpatient issues, inpatient returns, outpatient returns, medical dispensers and sales list. Lakini pia kuna sehemu ya expenditures, kuna sehemu ya main stock ambapo kuna sehemu ya suppliers, purchase, medical inventory categories, medical names, kuna inventory na kadhalika. Zote ziko mahali hapa kwenye inventory au main stocks. Na likewise na sub stock. Kuna sehemu ya pharmacy report, lakini kuna sehemu ya patient report, kuna sehemu ya doctor report, kuna NHF Report, kuna pharmacist report, kuna medical report, kuna injection and dressing report, kuna MTUHA report, lakini pia kuna hospital manager, ambapo kwenye hospital manager hapo unaweza ukaona vitu mbalimbali ambavyo viko mahali hapa. Yes, na katika operation zote kwenye hospital manager hapa unaweza ukaona kuna sehemu ya kuna activation department, kuna service list, kuna fee registers, kuna sehemu ya fee register, kuna fee bindings, kuna lab medicals, kuna medical service, kuna patient diagnosis, kuna patient, kuna diagnosis tours, kuna binding department, kuna notice board, kuna regional desk na kadhalika. Kuna vitu vingi sana ambavyo viko hapa ambavyo vinaweza kusaidia kwa ajili ya kumanage mgonjwa wako au kumanage hospital yako. Lakini kuna staff management, lakini sehemu kuna branches management na kadhalika. Kwa hiyo wewe ambao unaweza kutumia mfumo huu hapa ni mzuri kwa ajili ya kuweza.